Tunashindwa kupata kwa nini alijinyonga, kwa sababu asubuhi mimi nililetewa kesi asubuhi na mwenye nyumba yake kwamba anakunya ndani, anajisaidia ndani. Na kweli nilivyokuja kukuta karai limejaa mavi pale, basi tukafanya utaratibu kwamba huyu bwana ahamishwe.
Ya chumbani umwamshe ale. Akaenda akafungua tu pazia akakuta mtu kashajinyonga saa nyingi. Ndo nikakimbia kwa balozi ndo nikamuita. Kwa jina naitwa Noela Paulo. Mimi ni jirani yake na Kumasho. Ni jana mchana nilimpa chakula kwenye muda wa saa 7. Akapokea vizuri tu. Saa 10 nikamwambia Kumasho, toka nje nikudekee usafi huko ndani, upunge upepo. Akanambia haya, ngoja kwanza nipumzike kidogo afu nitatoka. Nikamwambia sawa. Mimi nikaendelea kufua zangu huko nje. Sasa nikaona mtu atoki. Saa 2 ndo nikawa napika pika haraka nimpelekee chakula. Nampelekea chakula, nimegonga mlango mtu afungue, nikagonga mlango mtu afungue. Nikasukuma mlango wa sebleni. Sijamwona mtu sebleni. Nikamwambia mtoto dadangu njoo, kwa sababu wewe ni wa kiume na yule ni wa kiume. Hebu ingia chumbani umwamshe ale. Akaenda akafungua tu pazia akakuta mtu kashajinyonga saa nyingi. Ndo nikakimbia kwa balozi ndo nikamuita.
Kumasho alikuwa anaishi mwenyewe?
Ndio. Alikuwa anaishi mwenyewe.
Hakuwahi kuwa na familia, mke, mtoto labda kipindi cha nyuma?
Alikuwa na mke na watoto wawili.
Mbona sasa aishi nao?
Sijajua, naona ni kama ugomvi tu wa familia. Ugomvi tu wa familia. Na kulewa sana.
Inasemekana alikutwa na kinyesi ndani ya nyumba. Nyie kama majirani ilichukua muda gani kugundua kuwa anajisaidia ndani?
Si tuligundua baada ya siku 3. Ndo nikamwambia mwenye nyumba ni 1 2 3. Ndo mwenye nyumba ndo akachukua hatua, ndo akaenda kwa balozi, kwa mabwana afya, ndo wakaja.
Marehemu alikuwa na umri gani?
Anawezekana na miaka 51.
Tunashindwa kupata kwa nini alijinyonga, kwa sababu asubuhi mimi nililetewa kesi asubuhi na mwenye nyumba yake kwamba anakunya ndani, anajisaidia ndani. Na kweli nilivyokuja kukuta karai limejaa mavi pale, basi tukafanya utaratibu kwamba huyu bwana ahamishwe. Katika kuhamishwa ikabidi nimpe mwenye nyumba barua apeleke kata kwa mtendaji, mtendaji atupe ushirikiano tuweze kumuondoa huyu kwa masaa 24, tumhamishe kabisa kwenye mtaa wetu tukotaka. Matokeo yake bwana afisa mtendaji akatuma wale maafisa afya wale ambao wanapita pita wakikagua mazingira huku, wale watu wa mazingira walivyokuja wakuta amekunya ndani, basi walimharasi sana, kwa nini unakunya ndani na nini? Mwisho wa siku ndio unasikia yule bwana akasema, sasa kwanza wakati wanaenda walivyokuja na wale maafisa afya kunichukua.